Ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah, nikaribishe tu kwa ajili ya kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tayari kimeingia kambini na leo Jumatano kimeanza mazoezi rasmi kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda maarufu kama The Cranes. Ramadhan Ngoda anakuja na maelezo zaidi.
Ni mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo wa kufuzu kwa michuano ya mataifa ya Afrika mwaka 2019, mchezo ambao utachezwa dhidi ya Uganda, lakini wakiwa wanaingia katika mazoezi chini ya kocha mpya Emmanuel Amunike. Kocha ana matarajio gani kuelekea katika mchezo huu kwa kikosi ambacho anacho hivi sasa akiwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo huu?
My expectations? Well, my expectation is that we are aware that we'll be playing against you.
Matarajio yangu ni kuwa tunajua tutacheza dhidi ya Uganda tarehe 8.
Most important thing for us as a team is to prepare ourselves.
Na kitu muhimu zaidi kwetu ni kujiandaa.
We know that the Ugandans are not an easy team.
Tunajua kuwa Uganda si timu nyepesi. Wanaongoza kundi baada ya kuwafunga Cape Verde, kwa hiyo ni wazi kuwa kujiamini kwao kutakuwa juu.
They top in the group after winning against Cape Verde in Cape Verde. So automatically they are comfortable. What we need to do is to look at our previous games and look at what we can do to improve in our ability when we don't have the ball.
Cha kufanya ni kuangalia mechi zetu zilizotangulia na kuona kipi tunaweza kufanya kuboresha uwezo wetu.
Katika kikosi cha wachezaji 25 kilichoitwa hapo awali, wachezaji 6 wa timu ya Simba Sports Club wameondoshwa ndani ya kikosi hiki, tofauti ya mchezaji mmoja tu Aishi Manula ambaye yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Je, hili linaweza kuwa na athari yoyote katika kikosi ambacho amekiita kocha Emmanuel Amunike cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars?
I think this is a team decisions and
Haya ni maamuzi ya timu na sio maslahi ya mtu mmoja mmoja.
interest of the team.
Kweli wachezaji wa Simba walikuwa sehemu yetu na daima watabaki kuwa wachezaji wetu, na kama nilivyosema, timu ya taifa ya Tanzania ni ya watu wote, ili mradi ni kila mchezaji mmoja anastahili kupata nafasi kama anafanya vizuri.
Simba players, they are our team. They will always remain our players. And like I have said in my previous interview, Tanzanian national team is so it shouldn't be something we are looking only on just individual.
Haiwezi kuwa timu chache, kila mmoja ana nafasi sawa.
Everybody has because we know that life
Kufanikiwa kwenye maisha ni lazima kuwepo na nidhamu, kujitoa, uwajibikaji na lazima kuwepo na heshima, na hilo ndilo jambo la msingi.
respect. Like the Simba players, they probably maybe misinformation, but of course they are still part.
Kwa bahati mbaya wachezaji wa Simba labda hawakupata taarifa sahihi, lakini bado ni sehemu yetu.
But of course they are still part of the team.
Thank you.
Yeah, you're welcome.
Lakini pia mlinzi wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya Azam FC Aggrey Morris naye pia ana cha kuzungumza kuelekea mchezo huu dhidi ya Uganda.
Matarajio ni makubwa na mazuri kwa sababu kama ukiangalia wachezaji wapo katika morali nzuri na mwenyewe katika morali nzuri. Tunaomba watu wa Tanzania wasupport timu yao kwa sababu tunahitaji sana msaada wao.
Kwa ukiangalia kwa muda ambao mnaingia kambini na kuweza kujiandaa timu ya taifa, unaweza ukawa na athari yoyote katika mchezo huu tofauti na jinsi ambavyo pengine kambi za huko nyuma zilivyokuwa?
Muda hauwezi ukaathiri kwa sababu muda upo wa kutosha. Sababu ukiangalia kimataifa inakuwa ni siku 4. Kwa sasa tunapata zaidi ya wiki 2. Ni muda mzuri, tutajiandaa vizuri.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika hatua ya makundi kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika ipo katika kundi L ikiwa ina alama moja tu katika kundi hilo iliyopata kutoka sare dhidi ya Lesotho, na sasa wanatafuta alama tatu muhimu kuelekea kufuzu kwa michuano ya mataifa ya Afrika mwaka 2019. Kutoka katika viwanja hivi vya Boko Veterans jijini Dar es Salaam, Ramadhan Goda, Azam Sports.
Wakati huo huo, kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike ameondoa kikosini wachezaji 6 wa Simba baada ya nyota hao kuchelewa kuwasili kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda. Mchezaji pekee kutoka Simba ambaye ameripoti kwa wakati katika kambi ya Taifa Stars ni kipa Aishi Manula. Akizungumza jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao amekemea kitendo hicho na hapa anaweka wazi jinsi alivyohakikisha wachezaji hao wanaripoti kambini kwa wakati.
Nilifanya jitihada za kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa Simba akiwepo rais wa Simba, na kwa kweli alishirikiana na mimi kwa kiwango kikubwa, na wakati tunaongea naye kwenye simu ilibidi amuunganishe kwenye mazungumzo yetu meneja wa Simba, ambaye kwa maana ya mazungumzo ambayo tulikuwa tunaongea tayari alikuwa ameshapewa maagizo kuhakikisha kwamba wachezaji wa Simba wanaripoti jana. Lakini meneja wa Simba alijaribu kuonyesha kwamba wachezaji wa Simba wamepewa mapumziko na mwalimu wao ya siku mbili, kwa hiyo hawawezi kufanya chochote mpaka siku mbili hizo ziweze kuisha na ndio waripoti kwenye kambi ya timu ya taifa. Kwa hiyo tu baada ya hapo alipewa maagizo na rais wa Simba na mimi nikiwa nasikia Kuhakikisha kwamba wachezaji wa timu ya taifa wanaripoti kambini kesho jana usiku, na alitoa muda mpaka saa 3 usiku kujua ni mchezaji gani wa Simba ambaye atakuwa amejumuika kwenye kambi na wale ambao hawajajumuika. Lakini baada ya hapo na mimi niendelea jitihada zangu, nikaanza kuwatafuta baadhi ya wachezaji wa Simba ambao ni wachezaji wa timu ya taifa, kujaribu kuonyesha umuhimu wa wao kuingia kambini ili kuweza kutengeneza morali kwenye kikosi na kuwa na maandalizi ambayo yenye ufanisi ambayo yalikuwa yanaanza leo asubuhi.
Wachezaji wa Simba walioondolewa kikosini ni John Bocco, Hassan Dilonga, Jonas Mkude, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni na Shiza Kichuya. Pia kiungo wa Yanga Faisal Salum naye ameondolewa kikosini. Kidao amesema kocha Amunike amefikia uamuzi wa kuondoa kikosini wachezaji hao wa Simba baada ya kufuata hatua zote stahiki.
Nimefanya mazungumzo na wachezaji na mchezaji wa mwisho mimi nakumbuka kuongea naye ilikuwa kama saa 7 usiku, saa 6 na kitu alikuwa ni Kapombe. Of course na nilijaribu kumwambia, kumuonyesha na umuhimu wa timu ya taifa na nini na jinsi atavyoweza kuwashawishi wenzao ambao wapo waweze kuripoti kambini, sababu mwalimu tena alikuwa ameongeza muda mpaka saa 12:30 asubuhi kwamba ndo mchezaji wa mwisho kutoka Simba anayetakiwa aripoti. Kwa hiyo niliamini hadi wakati nalala kwamba wachezaji wa Simba watakuwa walioko Dar es Salaam watahakikisha kwamba wanakwenda kambini ili angalau basi mwalimu aanze nao mazoezi asubuhi. Lakini hadi asubuhi ya leo hakuna mchezaji ambaye wa Simba aliyeripoti ukiondoa Aishi Manula. Kwa hiyo mwalimu aliitisha kikao cha wasaidizi wake na akamuomba katibu mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo niliamkia leo kambini. Mwalimu alikuwa na msimamo. Kwa hiyo msimamo wake ni kwamba wachezaji wote wa Simba ambao hawajaripoti kambini mpaka leo saa 12:30 asubuhi kwamba si sehemu ya kikosi chake kitachojiandaa na Uganda. Kwa hiyo ameondoa wachezaji wa Simba ambao hawakuripoti kambini na ameteua wachezaji wapya. Na niliwasiliana na rais wa TFF kumuonyesha msimamo wa mwalimu. Rais wa TFF kwa maana ya taasisi ameunga mkono, na mimi kwa maana ya mtendaji mkuu wa taasisi nimeunga mkono mwalimu alichokiamua kwa 100%.
Kutokana na wachezaji hao wa Simba kuondolewa kikosini, tayari majina ya wachezaji wengine yameshatajwa kuchukua nafasi zao.
Baada ya katibu aliyoelezea, mwalimu ameongeza wachezaji saba. Wachezaji saba, mchezaji wa kwanza ni Salum Kimenya kutoka Tanzania Prisons. Wa pili ni Paulo Ngalema kutokea Lipuli. Wa tatu ni Ali Abdulkadir kutokea Lipuli. Wa nne ni David Mwantika kutokea Azam. Wa tano Frank Domayo kutokea Azam. Wa sita ni Salum Kihimbwa kutokea Mtibwa, na wa saba ni Kelvin Sabato Kongwe kutokea Mtibwa.
Baada ya ligi kuu bara kusimama wikendi hii kwa mechi za uwanja wa Taifa Dar es Salaam kupisha mechi za timu ya taifa, uwanja huo kwa sasa upo katika matengenezo. Timzo Kalugira amezungumza na meneja wa uwanja huo.
Tulikuwa na mashindano ya vijana ambayo yamefanyika zaidi ya wiki mbili, na baada ya mashindano hayo ni lazima turudishe uwanja katika hali yake, lakini pia ni maandalizi ya kuelekea kwenye mashindano ya Afrika ya vijana ambayo yatafanyika mwakani. Kwa hiyo ni lazima uwanja uwe katika ubora ambao unahitajika, na bahati nzuri watu wa CAF walikuwa hapa pamoja na kutupa sifa nyingi za ubora wa uwanja, lakini tunaendelea kuendelea kuboresha. Kuna baadhi ya maboresho machache ambayo tumeambiwa tuyaboreshe, kama ambavyo unaona vijana wakiendelea na kupanda nyasi, lakini lile ni eneo la VVIP. Tunaendelea kufanya na marekebisho madogo. Kuna eneo lilikuwa limesumbua, lakini ukiangalia kwa mbele pale unaona vijana wakiendelea na kurekebisha mabomba ambayo yapo chini ya uwanja kwa ajili ya kumwagilia nyasi, sababu nyasi zetu zinahitaji maji mengi sana.
Moja katika vitu Nsajigwa vilivyonifurahisha, labda pengine usogee hapa, nimeona okay, na pengine tunaweza tukatembea kwenda kule mbele. Moja kati ya vitu ambavyo kwenye upande wa kule kwenye goli, naona na goli lenyewe limeshushwa chini na kama vile kuna harakati. Nini pale hasa kinachoendelea wakati tunasogea?
Pale kinachoendelea unajua kwenye huu uwanja tunatumia sprinklers, yale mabomba ambayo yanatoka chini ya uwanja kwa ajili ya kumwagilia maji, na pale ni moja kati ya center ambayo inatoa maji. Kwa hiyo kulitokea na kupasuka kwa bomba.
Sasa wakati wa tunaendelea na mashindano ya vijana tukaona si busara tukapafumua. Tulichokifanya, of course tulipafumua, lakini tukafanya temporary work kwa maana ya kuziba. Baada ya kuisha kwa mashindano tukaona sasa tutengeneze ili isitusumbue kwa baadaye.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kufanyiwa marekebisho ni pamoja na eneo la umeme, kwani katika vitu vilivyoleta changamoto kwenye mashindano ya vijana ya CECAFA ni lile eneo la skrini iliyopo uwanjani. Ilikata umeme na wahusika wa CAF wakawa wanahitaji kuangalia vitu kupitia ile skrini. Kwa hiyo baada ya shughuli zote hizi kumalizika, wametafuta wahusika wa umeme kuja kufanya zoezi hilo. Na hapa tunakutana na wahusika wa umeme. Tueleze labda nini hasa ambacho mnakifanya kwenye suala la umeme kwenye uwanja wa Taifa, marekebisho gani?
Hapa kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba kuna kebo ya kutoka kwenye switch gear ambayo inapoza umeme wa kutoka TANESCO ili kuipeleka kwenye transformer. Sasa kebo ile ili puncture, yani ilipata shoti. Baada ya kupata shoti, kinachofanyika sasa hivi ni kuibadilisha ile kebo kuweka kebo mpya ili kuwezesha zile transformer ziweze kupata umeme kutoka kwenye breaker kubwa.
Okay, ambayo kebo zenyewe ndio kama hizi hapa.
Hii hapa ndio ambayo iliyopata shida. Sasa hii tunaibadilisha kwenye maeneo kama haya inasoma, ulikuwa ukiwasha umeme inasumbua, hapa inapiga shoti. Baada ya kupiga shoti, sasa hii kebo inatakiwa ibadilishwe, tunaweka hizi hapa. Hizi hapa ndio tuzipo katika mazingira ya tunaziandaa kwa maana kwamba ili tuweze kufanya kuunganisha pale, kuzipa transformer na ili kila kitu kiweze kuendelea sawa sawa katika hapa uwanja wa Taifa.
Unapokuwa ukizungumzia uwanja au viwanja vitatu bora kwa Afrika, ni matumaini yangu kwamba uwanja wetu wa Taifa hauwezi kukosa sifa hiyo. Kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Zokarukira, Azam Sports.
Baada ya kuyasikiliza hayo kwa makini, tuelekee moja kwa moja kupata maji ya uhai, alafu tutarejea. Tukiendelea kufuatilia mshike mshike viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Timu za USM Alger ya Algeria na Rayon Sports ya Rwanda zimetinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuibuka na ushindi katika mechi za mwisho za kundi D zilizochezwa leo jioni. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Macho na masikio ya mashabiki wa kandanda nchini Tanzania yalikuwa mjini Kigali, Rwanda, ambapo Yanga imechuana na wenyeji Rayon Sports maarufu The Blues na kukubali kichapo cha goli 1-0 likifungwa dakika ya 19 ya mchezo na Bonfil Club Bimenyimana. Kutokana na ushindi huo, Rayon Sports wameingia robo fainali wakifikisha alama 9 walizovuna katika ushindi wa mechi 2, sare 3 na kupoteza 1 kwenye michezo 6 walioshuka dimbani. Walikuwa wapinzani wakubwa wa Rayon kuwania nafasi hiyo, Gor Mahia ya Kenya maarufu Kogalo wametupwa nje ya mashindano baada ya kubamizwa mabao 2-1 na USM Alger. Matokeo hayo ni mwiba kwa Gor Mahia ambao walihitaji sare au suluhu ili watinge robo fainali, lakini wamejikuta wakimaliza na alama 8, moja nyuma ya Rayon Sports, huku USM Alger wakiibuka vinara wa kundi D wakiwa na alama 11. Msimu huu wa mashindano ya kimataifa kwa Yanga haukuwa mzuri toka mwanzo, kwani wamepoteza mechi 4, sare 1 na kushinda 1, ingawa kwenye mechi ya leo ambayo ilikuwa ya kukamilisha ratiba wamejitahidi kucheza vizuri wakimiliki mpira kwa asilimia 55 kwa 45 za Rayon Sports. Hata hivyo, Yanga ambao msimu ujao hawatashiriki mashindano ya kimataifa baada ya kukosa ubingwa msimu uliopita mbele ya Simba na kushindwa kutoa kombe la shirikisho la Azam Sports, wanayo nafasi ya kurejesha nguvu zao kwenye mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL msimu huu, ambako wameanza vyema wakishinda mechi ya kwanza mabao 2-1 dhidi ya timu ngumu ya Mtibwa Sugar.
Mashindano ya kimataifa ya mchezo wa Wushu Kung Fu yanatarajia kufanyika hapa nchini kuanzia Agosti 31 mwaka huu, huku ikishirikisha timu za taifa na klabu kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na waalikwa nchi ya China. Tupate taarifa zaidi na Crispin Hauli Malangu.
Michuano hiyo inataraji kufanyika kwenye uwanja wa ndani wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiratibiwa na chama mwenyeji wa mchezo huo Tanzania TWA.
ambapo kupitia kwa rais wake Mwarami Sheweji Mwitete ameomba wadau wa michezo kote nchini kuiunga mkono na kufanikisha shughuli hiyo muhimu kwa taifa.
Haya ni mashindano yetu ya tano. Ni mashindano yetu ya tano tangu tuanzishe chama hiki cha Wushu Taifa. Ni mategemeo yetu kwamba wadau safari hii watazidi kupata uhondo wa michezo kupitia Wushu, kwa sababu tuna timu nyingi kutoka nje ambazo zimetuhakikishia kwamba zitaingia, na nina imani kubwa kwamba kutokana na uzoefu tuliokuwa nao wa vilabu vyetu na timu yetu ya taifa itafanya vizuri kupitia mashindano haya. Kwa hiyo ninawakaribisha wadau wa michezo mbalimbali, ninawakaribisha wanamichezo kwa sababu waje kushuhudia Wushu inafanya nini, kwa sababu walio wengi unaweza kuwakuta kwenye mitaa au kwenye mitandao wanauliza Wushu ni nini. Sasa ni vema tunapokuwa na makongamano kama haya waje waone Wushu ni kitu gani.
Kwa upande mwingine, katibu mkuu wa chama cha mchezo wa Wushu Tanzania Sempai Gola Kapipi amesema maandalizi yote kimsingi yamekamilika kuelekea michuano hiyo na tayari timu na klabu shiriki zimeanza kuwasili jijini Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Sempai Gola Kapipi, ni katibu mkuu wa chama cha Wushu Kung Fu Tanzania. Kama mwenyekiti alivyoeleza kwamba kuna timu ambazo zipo tayari tumeconfirm kwamba zinakuja, na hadi jana wamenitumia tiketi ambayo tunajiandaa kupanga kamati yetu ya kwenda kuwapokea airport. Kuna Kenya, kuna Rwanda. Tunavyozungumza hapa Rwanda kuna refari zao washafika wawili ambao watakuja pia watakuwepo kwenye mashindano yetu sisi haya ambao wameshafika, lakini pia kuna na Kenya ambayo tumeconfirm zinakuja. Zimbabwe mpaka sasa hivi bado, hadi jana kwa mawasiliano nao bado, lakini nchi tatu tuna uhakika nazo ambazo lazima zitakuja. Na timu za mkoani, kuna timu ya Mbeya imeshafika hapa, kuna timu ya Dodoma imeshafika, Morogoro wameniambia kesho nao wanaingia. Nadhani kuanzia kesho tarehe 30 timu nyingi zitaingia kutoka mikoani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Mara baada ya uliokuwa uongozi wa timu ya soka ya Njombe Mji kubwaga manyanga na kuikabidhi timu hiyo kwa chama cha soka cha mkoa wa Njombe Njorefa, mpaka sasa mwelekeo wa timu ni kwa kusuasua kutokana na hatua zinazochukuliwa na viongozi wa hivi sasa. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Awali aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa timu ya Njombe Mji Emmanuel Mbeyela alieleza kuikabidhi timu kwa chama cha soka mkoani Njombe Njorefa ili kutoa nafasi kwa wadau na wananchi wa Njombe kuiendeleza timu.
Tukaona ni busara basi sasa kuikabidhi kwa Njorefa na Njorefa iweze kuteua kamati ya muda itakayosimamia na kuratibu shughuli zote za Njombe Mji, ikiwemo kwanza usajili huo na zoezi la uandikishaji wa wanachama wapya, na mpaka hapo itapokuja kuchagua viongozi wapya wa klabu ya Njombe Mji.
Baada ya chama cha soka kukabidhiwa timu, imeundwa kamati itakayosimamia shughuli za usajili pamoja na kuhakikisha timu inakuwa na wanachama.
Kwa sehemu walikosea, lakini kwenye sehemu hawakukosea kwa sababu hawakuwa na mtu wa kuweza kumkabidhi timu. Timu ya Njombe Mji haikuwa na mwanachama hata mmoja. Kwa hiyo ile jukumu la kusimamia klabu, na tukaamua kushirikisha na serikali, tukamshirikisha katibu tawala, tukampa hiyo taarifa.
Na hapa katibu wa Njorefa anaeleza mahali timu ilipo hivi sasa.
Timu bado haijakusanywa, wachezaji hawajakusanywa kwa sababu hatuna uhakika na ligi itaanza lini ya daraja la kwanza.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Njombe wameeleza maoni yao kuhusu timu hiyo.
Ni kupitia Njombe Mji soka iliamka, wakazi wa mkoa wa Njombe walipenda mpira. Lakini baada ya kuondoka tu Njombe Mji ligi kuu, wengi wamekata tamaa.
Kwa hiyo hii moja kwa moja inatuathiri wote, kuanzia mashabiki, wanachama wenyewe mpaka si watu wadogo wadogo.
Timu ya soka ya Njombe Mji imeshuka daraja msimu uliopita na kwa sasa inatarajia kushiriki ligi daraja la kwanza itakayoanza siku zijazo mara baada ya ratiba kupangwa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Na kutoka huko Njombe tunakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, tukutane tena wakati mwingine, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.